Ni kweli kutokana na yaliyotokea siku ya Jumamosi tarehe 28 tulipata mwito wa msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi kukutana nasi, nami jana nilikutana naye na tulizungumza kwa takribani saa 3, na aliyotuuliza tulimjibu, kwa sababu yeye ndio alikuwa alituita, mnaweza mkamhoji yeye zaidi alituambia nini, lakini la msingi tuliomwambia sisi tukiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tukifanya majukumu yetu kwa mujibu wa katiba na sheria, ni lazima tupewe haki hiyo na haki hiyo iheshimiwe, kwa sababu ni utaratibu tuliojiwekea, na utaratibu ukishaweka mahali popote usipofuata inakuwa ni fujo. Tukamwambia kwa sababu yeye ndiyo mwenye dhamana hiyo, ahakikishe anasimamia vizuri ofisi yake, anasimamia vizuri ofisi yake ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria. Na yeye akatuomba kwamba yuko kwenye wakati, yuko kwenye process, kwenye mchakato wa kulifanyia kazi jambo hili, na sisi tukamwambia yale tuliyokubaliana kimsingi, haki za kufanya vikao vya ndani, haki ya kufanya mikutano ya hadhara, yani zile haki zote tunazopewa kwa mujibu wa sheria, ofisi yake endapo nchi hii ikisambaratika, yeye atakuwa namba moja ambaye atapata lawama kubwa kwa sababu ya kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria. Ametuomba na sie kwa kauli yake, kauli ya muungwana ni matendo, na tulimwambia yeye asisahau kwamba ni jaji na heshima yake, historia yake. Nchi hii ikivurugika kwa misingi ya kisiasa, basi yeye ndio atakayeweka historia ambayo ni mbovu. Kwa msingi huo, mkimuulize yeye, je, ni kweli? Na kwa kuwa sisi tunatambua tunayoyafanya, na kwa kauli yake aliyoitoa jana kwetu kupitia kwangu, sisi tumempa muda, tunaamini yuko kazini anafanyia kazi mambo hayo, na sisi tutampa ushirikiano endapo atafuata katiba, sheria na kanuni. Na sisi tunafanya kazi kwa misingi hiyo, na hasa swala la kuhakikisha haki zetu zinapatikana. Haki zetu sio kwamba tunaziomba kama ni fadhila, haki zetu zikiwepo, amani ya taifa hili inakuwepo. Na kwa kuwa amejaribu kuonyesha kwamba atatoa tanuru kwenye tanuru kutuonyesha mwanga wa kijani, tunamtakia kila laheri, na sisi tunaendelea na majukumu yetu. Tunampa kama siku 7 hivi kutokana na yale tuliyozungumza. Singependa kuenda kwa undani zaidi tulizungumza nini, ni ya kutekeleza, ni swala la wajibu tu basi, na sehemu yote yenye wajibu tutapata matunda yake kama alivyoahidi yeye. Ningependa yeye akazungumza zaidi, tuonekane kwa sababu yeye ndio alitupa wito na mwenye kuitisha ni yeye, basi tuone huo mwanga kwa upande wake.
Na mwenyekiti, baada ya